Imekamata mchezo, Chama lazima utamuona, kama sio kuasisti atafunga. Kwa
Libasse Gueye vipi?
Libasse Agei nani Agwe Mara bwana, wachezaji wa Simba nao majina yao rafiki yangu kama yani inatakiwa ule kwanza ndimu yani, lakini ndio kuyataja.
Libasse Gueye.
Libasse bonge la mchezaji, mimi nampenda bwana, kusema kweli. Nampenda sana. Tena natamani manake avae kijani na njano.
Avae kijani na njano.
Yeah. Mimi ukinitajia wachezaji wa Simba ambao wasajiliwa dirisha dogo, yule bwana mdogo mimi nampenda sana. Libasse nampenda. Hoja mimi napenda sana aina ambayo ya football anaocheza yule bwana mdogo. Uwezo wake wa kukaa na mali. Akiwa na mali huwezi kuchukua. Sio? Napenda sana. Ndio maana mimi Mungu ukiniambia manake katika mchezaji ambao manake hawe kafunga hawe hajafunga. Kwa pale kwetu Yanga pale. Nampenda sana Pacome. Akiwa hayupo ile mimi naumwa.
Pacome Zouzoua.
Ya. Ni mchezaji ambao manake kuchukua mpira kwake manake lazima umchezee faulo. Ndio basi. Anaenjoy kuwa na mpira mguuni.
Eh bwana, tumalize na issue ya Jonathan Sowa vipi? Sowa na Tomo ni gani kifungo ambacho ama adhabu ambayo amepewa?
Kwa Sowa kwanza lazima tukumbuke kwanza. Sisi kwa bahati mbaya kabisa hapa Tanzania tunaga bahati na wachezaji wa kutoka Ghana. Wachezaji wa Ghana kwetu sisi ni watovu wa nidhamu. Unaona, inawezekana kukawa na rekodi nyingi kabisa za wachezaji kutoka Ghana ambazo si wengine labda hatukuzifuatilia. Lakini kwa haraka haraka tu ukimtaja mtu Bernard Morrison hamna mtu asomjua. Ukimtaja yule Opa sijui yule, hakuna mtu ambaye asomjua. Kuna ule kipa Lazaki ambaye naye nafikiri ni Mghana yule. Ya, ni kipa ambaye mwenye uwezo mkubwa sana. Uwezo kumfananisha na kipa, lakini nidhamu yake kiwanjani naye mbovu. Kwa hiyo ni wachezaji, nafikiri wachezaji wa Kigana kwa sababu wanasoma sana. Elimu yao ni kubwa sana. Hicho ndio kinachangia zaidi zaidi, maana yake kinachosababisha mpaka tunakuwa manake hata hii mikataba yao tuna nani, manake tunakubaliana nao mikataba kwa maelekezo yao yao, sio kwa sisi tunavyotaka. Kwa hiyo sasa ukichukulia kwa Sowa na hili lililotokea, mimi nafikiri tu Simba saizi inamhitaji Sowa kuliko hata Sowa anavyohitaji Simba.
Simba anamhitaji Sowa.
Yeah. Nakwenda na fact. Sio hivi ambao kwa sababu wanapata matokeo waona mmaliza, lakini ukiangalia wana struggle pale eneo la mbele. Wale striker force ambao manake anaweza akakupa kitu chochote muda wote. Japo semaji lao au semaji lenyewe jinsi kama linavyojiita semaji la Kafu Ahmed Ally, au sio? Amesema kuwa manake hakuna striker kama Selemani Mwalimu. Kwangu mimi nampinga kwa 100%. Yaani Selemani Mwalimu hawezi kuibeba Simba mabegani. Kungekuwa na yule nani yule Mutale.
Joshua Mutale.
Ya, Joshua Mutale. Nilikuwa nakubali. Kungekuwa na Ateba, striker refu. Tuliambiwa yule striker refu kuliko goli.
Steven Desse Mukwala.
Ukiachana na wewe Ateba.
Steven Desse Mukwala ndio striker refu.
Ndio striker refu eh? Ya. Kuna Ateba. Ukisema angalau kuna watu ambao manake wanakupa kile ambacho manake kila mechi ambayo unapata unahakikisha manake anapata goli. Lakini kwa Mwalimu bado, Mwalimu kwanza ukizingatia ana miaka 20. Sio unaelewa? Bado ni bwana mdogo sana. Bado hajakomaa. Mimi naona kama Simba wamembebesha mzigo mkubwa sana. Hawezi kukupa ile matokeo ya mfululizo moja kwa moja. Na tunaona atafunga leo mechi ya leo, mechi ya kesho afungi. Lakini sio kwa Sowa. Kwa hiyo sasa nini ambacho nataka niwaambie viongozi wa Simba? Waachane na hizo habari. Si za kumpeleka under 20 yule pale, yule ni professional bwana. Wewe unampelekaje under 20 akafanya mazoezi na under 20 rafiki yangu? Yaani yeye akafanya mazoezi na hata kama ungekuwa wewe unaweza ukakubali. Akafanya mazoezi na watoto. Eh? Kweli? Yaani Simba yani kabisa yani yule mchezaji mkubwa kama yule pale akafanya mazoezi na watoto. Amilo mimi siwezi kubali. Hata ningekuwa mimi siwezi kulikubali. Wamsamehe, wamrudishe kikosini. Haya masuala ya nidhamu kama waliweza kwa Toto Tundu, Bernard Morrison wakakaa naye mpaka wakaachana salama. Sasa hizi mpaka Bernard Morrison anaenjoy kwenda mechi za Simba ni kwa sababu aliondoka fresh, au si?